Neno la uzima linakuja kwetu, ni neno la uzima linakuja kwetu, tulishangilieni, linakuja kwetu, ni neno lake Mungu linalokuja kwetu, ni uzima wetu, ni wokovu wetu, tulipokee neno kisha tulitafakarini.
Karibuni wapendwa wasikilizaji, tutafakari neno la Mungu siku hii ya leo. Leo tunatafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 6 aya ya 12 hadi ya 19. Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohane, na Filipo, na Bartolomayo, na Matayo, na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti. Akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao, na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo.
Mungu ni mwema, Bwana ni mwema, kweli ni mwema, wala hana upendeleo. Mungu ni mwema, Bwana ni mwema, kweli ni mwema, wala hana upendeleo. Bwana hajali wewe tajiri, mimi ni masikini. Mimi mfupi, wewe mrefu, kwake wote ni sawa. Wala cheo chako, wala uzuri wako, bali matendo yako yawe ndiyo kielelezo. Mungu ni mwema, Bwana ni mwema, kweli ni mwema, wala hana upendeleo. Mungu ni mwema, Bwana ni mwema, kweli ni mwema, wala hana upendeleo. Bwana hutoa haki kwa wote bila ya ubaguzi. Yeye ndiye mwenye dhamana ya maisha yetu yote. Kweli ni hakika, Bwana wetu ni mwema. Yeye anatupenda ili wote tuishi naye.
Wapendwa wasikilizaji, Injili yetu ya leo inatuonyesha namna Yesu alivyowaita mitume wake 12. Wakati ulipotimia, Yesu alikwenda mlimani kuomba, na baadaye aliwaita wafuasi wake, na kati yao akawachagua mitume 12. Ilikuwa ni uchaguzi wa Yesu mwenyewe, sio kwamba walijichagua. Ndiyo maana baadaye alikuja kuwaambia kuwa si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, kusudi mwende kuzaa matunda na matunda yenu yadumu, ili Baba awapeni yote muombayo kwa jina langu. Injili ya Yohane sura ya 15 mstari wa 16. Katika sala yake ya kikuhani Yesu alisema, Jina lako nimewafunulia watu uliowatwaa katika ulimwengu na kunipa mimi. Walikuwa wako, ukanipa mimi, nao wamelishika neno lako. Yohane sura ya 17 mstari wa 6. Kwa kawaida Mungu anatuita kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake. Anatuita pamoja na hali zetu zote za kibinadamu, yaani maelekeo yetu ya kutenda dhambi. Pamoja naye na tukishirikiana na neema zake, anatuahidia wokovu. Bwana Yesu alipowaita mitume wake, aliwaita katika hali zao. Wengine ni wavuvi, yaani Simoni, Andrea, Yakobo na Yohane. Mmoja ni mtoza ushuru, yaani Lawi au Mathayo. Simoni Zelote ni mpiganaji na mtetezi wa uhuru wa taifa lake, na hivi kwake chochote cha Kirumi ni kibaya. Yesu anawakusanya mzelote na mtoza ushuru wakae meza moja. Ndiyo utume wetu katika nyakati zetu, kuwakusanya wote wa kila kabila, lugha, kila rangi na kuwapeleka kwa Baba yetu wa mbinguni kwa njia ya Yesu Kristu mkombozi wetu. Aliyekuletea tafakari hii leo ni mimi Padre Egidius Seneda, misionari wa damu azizi ya Yesu. Itukuzwe damu ya Kristu milele. Amina.
Neno hili ni daraja letu sote la kwenda mbinguni, tuliyesikwa kulipokea neno na kuliishi, na matunda yake utayaona kweli. Kwa kujaza Roho ndani yako ataishi milele yote. Mwokozi Yesu, hilo neno ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno hilo ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno tulishangilieni, neno linakuja kwetu kweli, ni neno lake Mungu hilo linalokuja kwetu, neno ni uzima wetu, nalo ni wokovu wetu,